Nakumbuka wakati nagombea nilimfuata mjumbe Madam Rema kumuomba ridhaa kuwa kiongozi kwenye kata ya Saranga kwa nafasi ya udiwani. Kati ya vitu ambavyo aliweza kuvizungumza, akazungumza kitu kimoja tu, akasema sisi tuna changamoto moja, tunahitaji kivuko. Nikamwambia kama nitakuwa diwani hiki kivuko nitakijenga, aidha kwa nguvu zangu au kwa nguvu za wananchi. Na nimshukuru Mungu, ndani ya siku 100 za mama nimeweza kufanikisha kupata karavati kwa ajili ya ujenzi wa hichi kivuko. Kwa hiyo hii ni namna gani tuone kwamba nimeahidi na nakwenda kutekeleza. Lakini pia mwenyekiti ametoka kuzungumza vizuri sana. Hiki kivuko kina takriban miaka 6. Malalamiko yake yamekuwa ni ya muda mrefu, lakini imani kubwa mlionipa kwa moyo wa ukunjufu, namna mlivyonionyesha kwamba mnanijali, mnanipenda na mnanithamini, nikasema kwanza nianze kupambana na kivuko chenu kijengwe. Sasa leo nimekuja rasmi kuwakabidhi karavati, hii karavati kwa ajili ya kujenga hichi kivuko ambacho nina imani kitawafaa wananchi wote wa ile eneo. Lakini niwaombe wananchi, niwaombe sana. Mimi kama diwani wenu nimepambana, nimejua hizi karavati nazitoa wapi. Kwanza moja, hazipatikani kirahisi, na karavati za aina hii siku hizi hakuna. Ni kwa namna gani ambavyo nimehakikisha kwamba nakwenda kutimiza ahadi yangu. Sasa niwaombe wananchi kuhakikisha kupitia hizi karavati ambazo nawapa, basi tujitahidi kwa nguvu moja, tuunganishe nguvu moja, tuwaombe wananchi kwa nguvu moja kuhakikisha kwamba tunakwenda kujenga hichi kivuko kwa nguvu ya pamoja. Kwa ni kuombe mwenyekiti haraka sana, unda kamati ya mtaa kupitia mjumbe, tengenezeni watu ambao mnawaamini, wakabidhini hiki kivuko wakijenge. Na mimi nitakuwa nakuja mara kwa mara. Mimi huwa nikitoa kitu kama hichi huwa nafuatilia. Na niwaahidi tu nitakuja mara kwa mara kuhakikisha kwamba nafuatilia hichi kivuko kinajengwa. Lakini pia nitajaribu kutumia nafasi hiyo pia kumshirikisha mbunge wa jimbo la Kibamba, Mheshimiwa Waziri Angela Jasmine Kairuki, kuona namna gani anakwenda kutusaidia na yeye kwenye ujenzi wa hichi kivuko.
Nikushukuru kwa kutimiza ahadi zako ambazo uliahidi. Moja kati ya ahadi zako ambazo ulikuwa umeahidi ni vivuko, na leo umeanza kwa vivuko kama ulivyotukabidhi karavati hili, na nikushukuru sana, umetoa maelekezo. Umetoa maelekezo kwamba leo tunatengeneza karavati hili, lakini pia kuna karavati jingine la makaroni ambalo tutakwenda kulitengeneza na utakwenda kukabidhi karavati. Lakini umetupa maelekezo kwamba tuunde kamati haraka iwezekanavyo kwa kushirikisha nguvu za wananchi, kwamba tuweze sasa kabla mvua hazijaanza kunyesha tuanze kuliweka ili karavati, na umetutafutia mhandisi. Sasa kwa kwanza nguvu za wananchi, Mheshimiwa Diwani, kwa sababu na balozi wangu yupo, mimi mwenyewe kwa kuwa nimeteseka sana na hili karavati, kwa leo kwa haraka haraka naanza na mifuko 10 ya simenti.
Tunashukuru sana ndugu kiongozi kwa kujali na kuheshimu yale tuliokuwa tunayaomba. Tunaomba hii kazi ifanyike kwa weledi ili wananchi waendelee kutuamini.
Miaka 6 sio midogo, madhara tuliyopata sio kidogo. Mpaka mwenyekiti nilikuwa namuonea huruma. Lakini nilipoona usiku kila mtu alikuwa sema kuna bude limewekwa, ambaye ndio mambo yameanza. Sanga huyo. Sasa Sanga umeanza kuturudishia imani kwamba tunaanza kuamini linalozungumzwa sio Uswahili. Asante sana, Mungu akubariki.
Kwa jina naitwa Doros Peter Ngao, ni mwenyeji wa hili eneo, ni wakazi wa siku nyingi, miaka mingi sana, na ni mwanakamati wa Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli ni jambo la kushangaza sana. Tumeishi miaka mingi, watoto wanakwenda shuleni, watoto inabidi mzunguke huko au wabebwe. Saa ingine unakuta hata watoto wanaweza kataa kuchukuliwa na maji. Maji yanakuwa ni mengi mpaka tunashindwa jinsi ya kupita. Hata kama una wageni ambao wanakuja, wakishakumbuka tu hiki kivuko chama, wanasema jamani kule mnaishije? Lakini kwa imani yako kutuletea kivuko mahali hapa, kweli tumepata diwani jamani. Lazima tumshukuru Mungu. Mungu akubariki sana kwa hatua hii ambayo umeifikia. Mungu akubariki sana.